Inazungumza, nasema thamanini sana karama za rohoni. So ni karama, unajikuta automatic tu Roho Mtakatifu anakupa maana ya ndoto za watu wengine na za kwako. Kuna wakati mfano mimi mara ya kwanza, mimi mara nyingi ndoto zangu ni prophetic. So naweza zikaja numbers, naweza zikaja herufi, lakini bahati nzuri Roho Mtakatifu alinifundisha vitu kama hivyo. Mwanzoni nilikuwa napata ugumu sana, nilikuwa najiuliza Roho Mtakatifu, mbona unanipa ndoto ngumu kama hizi? Lakini baadaye alikuwa na maana nyingi, alikuwa na maana yake. So endelea kuombea, hiyo ni roho ya kucheleweshwa, so iombee. Adui anajaribu kukuvuta usipige hatua, pengine itakuwa kuwa maili 60, ana make sure hauvuki 40. So kila ukitaka kwenda mbele anakurudisha, kila ukitaka kwenda mbele anakurudisha.
Sawa, asante.
Hiyo ya kuhitimu ndio hiyo niliyosema be very careful. Pengine kuna season unapitia, Mungu anataka kukuinua, lakini pengine hautambui, unarudia the same mistake. So that's why unaona una graduate. So you are going, unaishia ku graduate shuleni. Angalia kazini kwako pia, jaribu kuomba, ombea roho hiyo, roho ambayo inakufuatilia. Dunia imeshakuwa vitu vingi vya ajabu. 90% ya watu wanaishi maisha ambayo sio yao. Mungu ana mpango nao huu, hasa ambao kidogo pengine kuna wengine ambao hawatambui kabisa. Hawa 90 nazungumzia wale ambao wana mahusiano na Mungu ya kiasi, wanamtamani Mungu lakini maarifa yamewafunga, na hao ndo anawatafuta shetani. Waliopotea shetani hana muda nao, anajua ni wenzake, so kama ni motoni wataenda pamoja. So ukishaona unapigwa vita kama hivyo, lazima utambue kwamba kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yako. So anachojaribu kufanya, anataka kukizuia hicho kitu. Nadhani maswali yameisha, naomba tuombe.
Ubarikiwe sana kwa mafundisho yako.
Amina, amina. Nashukuru sana. Basi kidogo muda umeenda. Nitawaongoza maombi ya kwanza. Lazima tutambue kwamba Zaburi 103:3 inazungumza, inasema Mungu atatusamehe.
Zaburi.
Zaburi ya 103:3, Zaburi ya 103:3, unaweza ukafunua ukasoma hapo ili tuende sawa.
Kwa hiyo nisome.
Ya, isome hiyo Zaburi ya 103:3.
Anasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
So hii ina maana ipi? Unaanza msamaha before uponyaji wa kitu chochote. Unaanza msamaha before kupokea chochote. Hiyo ndo maana yake. That means kabla hatujaenda mbele za Mungu kumwambia kwamba matatizo yetu ni haya, lazima tumuombe msamaha.
Sawa.
Why? Because ukienda tena waraka wa kwanza wa Yohana, tuende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, naweza tukaanzia mstari wa 8.
Ya kwanza mstari wa 8
Ndio,
tayari.
ndio,
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu
ndio, ndio. Yeah. So tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
wenyewe.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Moja ya kitu ambacho ni guaranteed ni kwamba Mungu lazima atakusamehe. Yaani lazima tutambue hicho. But are you serious within moyo wako umeamua kuacha? Ni hicho tu. Mungu yuko tayari kusamehe muda wote. Asingekuwa tayari kusamehe, asingeacha enzi na mamlaka akashuka huyu Yesu akakubali kuteswa kwa ajili yetu.
So kuhusu kutusamehewa ni uhakika. Sasa shetani anachofanya, analeta kitu kinaitwa hatia ya dhambi. Yaani hiki ndo kitu kimezuia watu wengi sana wasitembee na Mungu. Muda wote unawazawaza kwamba mimi ni mzambi, lakini hauwazi kwenda kuungama, hautubu, unaishia tu kuwaza, yani unaishia kujipa hatia. So lazima tutambue Mungu ametupa uhakika kwamba atatusamehe dhambi zetu. So mtanifuatiliza maneno haya.
Sawa.
Tutaomba Mungu. Leo tutaomba tutoba, Mungu atuoshe, atusafishe, kwa sababu automatic akishakusamehe, rehema ni part ya uponyaji pia. So tutaomba toba. Sawa, naomba mfuatilize maneno haya. E Yesu.
Unafaa kupiga magoti.
Unaweza tu kupiga magoti, hamna shida kama uko sehemu ambayo unaweza.
Sawa.
Ni alama ya kusalenda pia kwa Mungu wetu. E Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
ninakushukuru
Ninakushukuru
kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Sante kwa rehema zako.
Sante kwa rehema zako.
Neema na upendo wako.
Neema na upendo wako
kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ninakuja mbele zangu sasa.
Ninakuja mbele zangu sasa.
Ninakuja mbele zako e Yesu.
Ninakuja mbele zako e Yesu.
Ninakiri kuwa
Ninakiri kuwa
nimefanya dhambi,
nimefanya dhambi,
maovu na makosa.
Maovu na makosa.
Ninaomba toba na msamaha.
Ninaomba toba na msamaha.
Unisamehe kabisa.
Unisamehe kabisa.
Unioshe dhambi zangu.
Unioshe dhambi zangu
kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Ninakiri kuwa
Ninakiri kuwa
wewe ni Bwana na Mwokozi.
Wewe ni Bwana na Mwokozi.
Popote pale
Popote pale
nilipoanguka
nilipoanguka
kwa kukosa maarifa,
kwa kukosa maarifa,
Ee Yesu nisamehe.
Ee Yesu nisamehe.
Popote pale
Popote pale
niliporuhusu
niliporuhusu
kusikiliza roho chafu
kusikiliza roho
kwa kujua au kwa kutokujua,
kwa kujua au kwa kutokujua,
ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Uitakase roho yangu,
Uitakase roho yangu,
uioshe kwa damu yako.
Uioshe kwa damu yako.
Fanya upya moyo wangu,
Fanya upya moyo wangu,
uoshe kabisa.
Uoshe kabisa.
Ee Yesu wangu,
Ee Yesu wangu,
ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Sasa ninakataa
Sasa ninakataa
kila roho mbaya,
kila roho mbaya,
kila roho chafu
kila roho chafu
zilizopata uhalali kwenye maisha yangu.
Zilizopata uhalali katika maisha yangu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa uhalali wa roho chafu
Ninakataa uhalali wa roho chafu
zilizopata nafasi
zilizopata nafasi
kupitia maneno niliyotamka
kupitia maneno niliyotamka
au kutamkiwa.
Au kutamkiwa.
Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu.
Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu.
Ninakushukuru ee Yesu.
Ninakushukuru ee Yesu
kwa kukubali kufa kwa ajili yangu,
kwa kukubali kufa kwa ajili yangu,
ili katika ufufuko
Ili katika ufufuko
nipate uzima wa milele.
Nipate uzima wa milele.
Ukanipa mamlaka na funguo zote
Ukanipa mamlaka na funguo zote
za kumshinda adui shetani.
za kumshinda adui shetani.
Leo ninakiri
Leo ninakiri
kuwa hakika unaishi ndani yangu,
kuwa hakika unaishi ndani yangu,
Kuwa hakika unaishi ndani yangu,
nami ndani yako.
nami ndani yako.
Nifundishe maarifa yako
Nifundishe maarifa yako
ili nikupendeze siku zote Yesu.
ili nikupendeze siku
Nikupendeze siku
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Okay, sawa. Kuna mgonjwa hapo?
Ndiyo,
Unaumwa nini?
nilivunjika mguu
Huu upande upi?
wa kulia kwenye vidole na kwenye joint hapa kuna kreki.
Ulipata ajali?
Nilikuwa natoka kazini nikadondoka na pikipiki.
Ah, ndio yule dada ambaye umesema kuna roho ya kuchelewesha. Ni wewe?
Ni mimi ambaye nilikuwa hapana, niliyekuambia kwamba nilikesha usiku na kwenye ile ya jana.
Ah, Ah, okay.
Niliyosema kwenye hii sala nani ile 15 niliyokuambia nilianza masaa 15 niliyokuambia nilianza kusali saa 4 usiku na jana nilitoa ushuhuda.
Okay, sawa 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 sawa. Okay, sawa.
Pia mimi ni mgonjwa.
Unasikia maumivu?
Nilivunjika toka mwezi wa 12 lakini sasa bado mguu wangu haujatengamaa, bado maumivu kwenye nikikanyaga hivi au kama nikiwa kanisani nikipiga magoti hivi siwezi kupiga magoti, vidole vinauma
Okay, sasa kesho nadhani kesho tutatafuta muda nitaomba na wewe, sawa?
kwenye kreki. Ndio.
Amina. Kwanza kuwa na imani ni sawa, it is possible kwamba ni ajali.
Ndio.
Yes, hata kama ni ajali imeanzia kwenye ulimwengu wa roho. So Mungu ni roho na anaweza yote. Amina.
Ndio.
It is possible kabisa kupona huo mguu. It is possible. Ni imani yako tu, sawa?
Sawa.
Amini hicho kwamba Mungu atakuhudumia na utakuwa sawa.
Sawa.
Amina. Mwingine?
Ni mimi mgonjwa pia.
Ndio.
Kwa sasa na mwaka mmoja na kama mwaka mmoja kwa sasa.
Una
Nasumbuliwa na maumivu ya kiuno na sehemu upande wa kushoto na kulia Na kutoka na uchafu.
kwenye kiuno hapo. Ah, kutoka.
Yaani maumivu ya kiuno.
Okay, sawa.
Zaidi ya mwaka nimetumia kila dawa lakini hapana matokeo.
Sawa, naomba mnitafute inbox ya WhatsApp, sawa? Alafu tutaomba tu kesho. Sawa.
Sawa.
Amina.
Amina.
Basi sawa, nawashukuru sana kwa kunivumilia mpaka sasa. Najua nimezungumza mengi na yanahitaji moyo kidogo.
Ndio.
Watu wengi wao wanachoka kusikiliza, ila nyewe mmevumilia mpaka mwisho.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Nawe pia kubariki sana.
Basi naomba tufunge. Basi kwanza kabisa, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, lazima tujikabidhi kwake, tuombe damu yake itufunike, lakini pia tuombe dhidi ya roho za mashambulizi. Adui huwa akishaona umepata maarifa, anajua unataka kutoka. Why? Because inafahamika kwamba Mungu huwa anatenda kazi ndani ya maarifa ulionayo.
Ndio.
Yaani kama maarifa yako yako hivi, Mungu hawezi akafanya, kuna utendaji fulani wa kazi hawezi akaufanya kwa sababu anajua hata akitenda hutaelewa. So adui huwa ukishapata maarifa anafahamu kuna ufunguo, kuna kitu umekifungua ndani yako.
Ndio.
So lazima tuende mbele za Mungu tukaombe ulinzi, tukaombe dhidi ya kila aina ya roho za mashambulizi, tutatumia damu yake. Basi kila mmoja akatamke hayo maneno, ajifunike na hiyo damu. Damu ya Yesu Damu ya Yesu, ninaomba e Bwana, damu yako, damu yenye nguvu, damu ya mwana kondoo, damu yenye mamlaka, damu inayonena mema, ikanene sasa ulinzi juu ya watoto wako hao. Ninajifunika na damu ya Yesu Kristo, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo, ninafunika familia zao na damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Hao ambao wanapitia nyakati ngumu, ninaomba e Bwana, neema zako zikawafunike e Bwana.
Tusaidie,
Achilia imani ndani yao, waongezee imani kama ambavyo wanafunzi wako walivyoomba kuongezewa imani.
tuwasaidie.
Damu ya Yesu ikafunike mali zao, vyote ulivyowapa e Bwana. Tunavifunika na damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Asante kwa upendo wako, asante kwa huruma yako, asante kwa moyo huu uliowapa e Bwana. Ninaomba endelea kuwatakasa, endelea kuachilia kiu ya kukutafuta wewe, kiu ya kupenda maarifa yako. Ninaomba Bwana wajaze na imani na upendo katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninaenda kinyume dhidi ya kila aina ya roho zinazowafuatilia. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu kawazunguke na kuwalinda. Asante Yesu, asante Bwana. Basi tufunge daima, tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu.
Amina. Baba Mtakatifu, usitunyime
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
kila tuingiapo hatarini.
E Bikira mtukufu,
Ee Bikira Maria,
baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Na kwako pia.
Nako pia uwe na usiku mwema.
Bwana usiku mwema.
Amina.